Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wa mkoa wa Tabora, TAKUKURU, inataraji kuwafikisha mahakamani wakati wowote kuanzia sasa mwenyekiti wa kijiji cha Majororo na mtendaji wa kijiji hicho katika wilaya ya Sikonge kwa tuhuma za kuomba rushwa kiasi cha shilingi 810,000 kwa mtu mmoja ambaye jina lake halikuwekwa bayana ili kumwachia huru na kumfutia makosa kuishi na mwizi nyumbani kwake bila kutoa taarifa katika serikali ya kijiji. Hatua hiyo imetangazwa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora, Musa Chaulo.
Baada ya taarifa kupokelewa, uchunguzi ulifanyika na kuthibitisha pasina shaka kuwa watuhumiwa hao walijihusisha na makosa hayo, hivyo watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Pia katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Tabora inategemea kumfikisha mahakamani mwenyekiti wa kijiji cha Mwitikio katika halmashauri ya wilaya ya Sikonge kwa makosa ya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 cha sheria namba 11 ya mwaka 2007. Mtuhumiwa anakabiliwa na tuhuma hizo baada ya kujipatia hongo ya shilingi 200,000 kutoka kwa mwananchi kwa lengo la kumsaidia kwenye kesi yake iliyokuwa ikimkabili katika ofisi ya serikali ya kijiji cha Mwitikio.